Fumbua, fumbua macho. Fumbua, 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 fumbua macho. Macho kodo, kodo, kodo. Fumbua macho. Macho kodo, kodo, kodo.
Bibie. Bibie.
Naam. Mume wangu. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Habari za kushinda?
Nzuri.
Sasa ile lulu tunaizamia tunaipata. Hivi unavyoiona hii. Moja ni shilingi 2100. Usijeifanyia hali kwenye matumizi, ukaja ukazitumia kwa inda. Maana nyie watu wake mkishona nazi. Wasikia mara nitakapika mboga, mara nitakapika mchuzi wa tango, mara nitakapika vitobwesha. Wakati kushajua vyakula hivyo hutumia nazi nyingi. Rafiki yangu yule aitwa Dongo, huwa tukutana huko kazini, huko makazini kwetu. Sasa na hizi shilingi 30,000 utaziweka kwenye ile hakiba yetu ya maisha.
Haya, hamna shida.
Ni mpya hizo za Nokia.
Sasa mkongwe, wajua iko hivi, adui mkubwa kwenye haya maisha ni yule akusemaye ikiwa mwenyewe hupo, lakini vile vile rafiki mbaya ni yule apendaye kuzungumza na nafsi yetu. Lakini nagundua kwamba we vitu hivyo huna. Safi roho ya.
Kweli.
Haya, tuendelee. Hodi huku. Wenyewe.
Karibu. Nani?
Mie Dongo.
Dongo ipi?
Yule nilikuja na mumeo jana hapa.
Wasemaje?
Toka huku nje tuje tuzungumze.
Naam.
Ha, vipi kongwe mawili?
Hayumo, lakini si namba yake unayo? Mpigie.
Namba ninayo, lakini sasa nikaona wakati kwa kwenda pajua na kufika na fika. Moja kwa moja nikasema nichanganyishe magu, nisiendekeze usasa. Maana vijana wa kisasa pengine mtu weza kwa pale mita moja akasema kumuita pale lazima ampigie simu. Huko nkujilemaza kiafya. Mimi na afya yangu nikasema nijitoe ndogo ndogo nimfuate. Kwa hiyo hayumo.
Hayumo, lakini sasa ninachokwambia, ikiwa kama mume wangu hayupo usije. Labda uje wewe na yeye. Bila hivyo usije, kwa sababu akija akikuona hapa wazani mimi atanifikiria vipi?
Kwa mimi hakuna tatizo. Hakufikiri vyovyote. Kwa sababu mimi ndiye rafiki yake mkubwa. My number one wakwambia watu walio jidai kusoma. Mimi rafiki yake mkubwa. Hilo hakuna tatizo nalo. Maana hapa shakuwa mtihani kidogo. Maana nina jambo langu nataka mueleze.
Hilo jambo lako kamueleze huko huko.
Sawa. Basi kwa heri. Tutaonana kwa kisha. Mkongwe. Huyu nzume si atuchukuliaje? Ha? Maana haitakuwa si yetu nchupa wake zetu na alfajiri. Halafu yeye akatuweka hivi. Yeye kama asubuhi hajabeba mwiku hendi popote. Mambo gani haya?
Yule hawezi kwenda pahali hivyo kama hajaja. Tofauti na sie. Sie tunakoma.
Hivi tufanyiana sivyo bana. Basi hebu simu nimpigie. Maana bila hivyo tutasubiri sana.
Wewe simu si unayo?
Nao lakini haina ndururu.
Haya hii.
Namba makimoyo si. Unajua?
Oho, wapi wewe? Wewe mbona tuchelewesha? Yakesha tumfika tokea alfajiri hapa. Ah, wewe una timbwa usivo kiasi. Wewe ononga magana walulu huyo alo. Fanya basi sisi kungoja wetu hapa. Na ukichelewa sisi tunataka kukimbia. Ha. Na tukifika kule hatubaki chochote. Leaja.
Haya.
Nitoa barua Jibrilu kwenda ipeleka. Ni barua kuna jina lake Robuka. Pewa barua Jibrilu kwenda ipeleka.
Assalamu alaikum shemegi.
Shemegi? Shemegi yupi huyo?
Yule niliyekuja na mumeo jana hapo.
Mie nilipotambulishwa hajaniambia kama ana kaka wala ndugu wa kiume.
Ni kweli, lakini sasa sie wanaume tulivyo. Mtu akiwa na rafiki ni wananke, basi huyo ni shemegi yetu moja kwa moja. Si lazima kutambulishana.
Namba yangu kunaitoa wapi? Au kankupa nani?
Wajua siku zote mtu jambo akiwa na shida nalo alifanyia bidii. Na mie nilivyo na wewe, nikaona nitafuta kwa gharama zozote. Najua kuwa huna shida na mie, lakini sasa ndio ninafanya bidii zangu ninaipata.
Haya, semaje?
Tatizo langu hapa nilikuwa nataka ufanye maarifa ya kibinadamu shemegi yangu, uniazimishe shilingi 20,000.
Mimi naitoa wapi?
Shemegi, mjana tu hapo ninakuja na mume na kakukabidhi naziona. Na kasema hasa kuwa uziweke kwenye mfuko wetu wa akiba. Na imani kwamba nyingine zipo hapo. Sasa huwezi nichomolea hiyo 20,000 ukanitumia hapa. Mie hafanya shida zangu kisha nitairejesha kimya kimya.
Basi kama kuhusiana na swala la pesa, subiri aje mume wangu hapa nimshauri, halafu ndo nitakutumia.
Na kushaikata hivyo. Pagumu. Pagumu hapa. Sasa kisha mwambia mume pankuwa tu ina nazi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Haya maji hayatoki tena.
Ah, kwa sasa hivi hayatoki tena. Naona hizi ndo nzioshe kabisa. Halafu bwana, nataka nikuulize. Hivi yule rafiki yako alokuja naye jana ni nzima?
Kwa nini?
Kwa sababu jana hapa kankuja. Alivyokuja kaniuliza mumeo yupo? Nikamwambia hayupo. Maana simuelewi. Nikamwambia siku yoyote kama mume wangu hayupo na kama hujaja naye hapa usije. Na sijataka kuambia kwa sababu nilijua nikikwambia utakuja ingiwa na hasira. Haitoshi, leo kanipigia simu hapa na asubuhi. Anambia mie nitumie 20,000. Hami naitolea wapi 20,000? Halafu hiyo namba yangu kampua nani? Au kuna ntuma?
Ndivyo alivyokuambia hivyo.
Ehe.
Haya.
Sawa.
Jamani. Nachoka. Ka? Mbona Maulidi kanitumia pesa? Aha. Mkongwe Mau, na kuomba unisamehe sana kwa nilichokifanya.
Kumfanya nini?
Wajua ninachukua jukumu moja kwa moja la kumwazima pesa nkeo bila hata kukuambia we. Na mimi najua nkeo kashakwambia, ndio maana ukanitumia hizo pesa. Kwa hili naomba unisamehe. Kumuradhi.
Kwanza huu uliofanya wewe ni ujinga. Tena ujinga wa kutupwa. Haiwezekani mimi na wewe kila mara tu pamoja. Ukafanya ujinga huu wa kwenda nyumbani kwangu ikiwa mimi mwenyewe sipo. Na kwamba shida zozote Mie waweza nambia kumpata ujasiri gani wa kutoka mguu mosi mguu pili moja kwa moja mpaka kwangu? Wewe mie hujaniona, namba yangu ya simu huna? Siku hizi watu watafutana hivyo. Mwisho wa siku wampigia simu mke wangu akutumie pesa shilingi 20,000. Basi mie hizo pesa nishakutumia. Si una shida? Hizo pesa mie nishakutumia. Ninachokuambia, tabia hii si njema, tabia hii si nzuri, iache. Vijana mwelimike. Masuala ya kwamba mie nakuchukua kwenda nyumbani kwangu siku moja, wala mie sijakutambulisha pale kwamba mie nikawa sipo naenda nyumbani kwangu. Hata siku tuliokwenda peleka nazi pale, mimi nilimwambia tu mke wangu, huyu rafiki yangu twakutana huko makazini. Simwambia kwamba siku nyingine atakuja na hapa, na wala simwambia kwamba huyu ni shemegio. Na ndiyo maana akakuambia kama yeye hayupo hapa usije. Hajakwambia maneno hayo kwamba mie sipo pale usende?
Kaniambia
Alipokuambia hivyo ukaamua sasa kutafuta namba ya simu vyovyote vile ili umpigie simu. Kwanza nataka kuuliza, hii namba ya simu ya mke wangu weye kunaipata wapi?
Kuhusu namba ya nkeo, jana pale nilipokuambia niazima simu na nataka mpigia Nzume, nikaichukua pale pale na kuomba unisamehe kwa hili. Na siku kwamba ninazima hizo pesa ilikuwa bilisi kashani anza kunielekeza njia mbaya, lakini najuta nafsi yangu kwa nilichokifanya. Kwa hili naomba unuie radhi.
Huoni kwamba hii ni tabia mbaya na si vitendo vizuri? Ndani ya simu yangu waniazima kwa lengo jengine, halafu wachukua namba ya simu ya mke wangu. Nikufikirie je wewe? Una nia nzuri? Ninachokwambia, jirekebishe. Mie leo ninafanya hivi kiustaarabu, kihekima na busara, ili ujue kwamba mie si nshari. Kwangu sitaki. Labda mwenyewe niwepo, lakini kama mwenyewe sipo, siku ya pili ukaja nyumbani kwangu bila idhini yangu, sijikubali. Ninachokwambia suala hili jirekebishe, ukome na uwakomeshe mwizi wote wenye tabia hii.
Mie kuanzia leo naahidi kwamba hizi tabia nitaachana nazo, na niwakome tena wale wenzangu wenye tabia hizi hizi za ushemegi, kwa sababu utasikia shemegi shemegi. Ni kweli ni tatizo hili. Kuanzia leo mimi naahidi kwamba sitarudia makosa haya.
Salamu alaikum.
Kile unachokiona utadhani umeona, kumbe kimefichikana, kipo ndani kwa ndani. Usifumbe macho, fumbua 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 kwa akili